Mambo Tanzania. Sasa hii ya leo, kama una sifa zifuatazo itakufaa sana. Kwanza kabisa, kama wewe ni kijana ambaye unaanza maisha, lakini pia pili, kama wewe ni kijana ambaye unaanza maisha lakini pia una eneo dogo, lakini tatu, kama wewe ni kijana unayeanza maisha na una eneo dogo, lakini pia unapenda biashara ama ni mjasiriamali, hii itakufaa sana. Hii ni ramani ambayo ina vyumba viwili vya kukaa, sebule ndogo na jiko hapo, lakini imekuwa attached na frame moja. Hii frame una access kutokea kwa nje. Ehe, una mlango mkubwa uko nje, lakini pia kuna mlango mdogo upo kwa ndani. Maana yake ni nini? Mtu ambaye upo na hiyo ndoto ya ujasiriamali unaweza ukajenga nyumba ya aina hii ukawa na biashara hapo nyumbani, lakini wakati huo ukaendelea na shughuli zako nyingine. Lakini faida kubwa kabisa hii design ni kwamba ni ile design ambayo hutatumia kosti nyingi sana. Ehe, hautatumia kosti nyingi sana. Unaiona design nzuri inayovutia, lakini utaona ni design ambayo haina magata ya zege ambayo tunajua sisi kwenye hizi nyumba za high yanakuwa na gharama kubwa kuyatengeneza, lakini pia kuya maintain kwa maana ya waterproofing. Kwa hiyo hii kama wewe unajiona una sifa ambazo nimezitaja hapo awali, fanya kutafuta ili tuweze kuyajenga.